Naam, ni wasaa wa chakula cha ubongo kutoka hapa Chakula cha Ubongo mjini YouTube. Na leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu ni kusogezee kuhusu mwanamuziki Juma Kilaza na historia ya neno kilaza. Najua umewahi kusikia kuhusu neno kilaza. Neno kilaza limepata umaarufu mkubwa na kutumika kwa kasi kubwa hapa nchini. Hata hayati Rais Magufuli amewahi kunukuliwa akiwaita vilaza wanafunzi 7802 special diploma waliofukuzwa Chuo Kikuu cha Dodoma na kuwataka wakatafute vyuo vya saizi yao ya ukilaza. Kama lilivyo neno kihio, nitakujuza siku moja kuhusu historia ya kihio. Nalo neno kilaza liko na historia yake. Kwa ufahamu wa kawaida linamaanisha uwezo mdogo wa kufikiri au kufanya jambo. Naam, kwa ufahamu wa kawaida neno kilaza linamaanisha ni uwezo mdogo wa kufikiri au uwezo mdogo wa kufanya jambo. Basi nikuambie, hapo kale kwenye muziki wa dansi kulikuwa na mwanamuziki aliyejulikana kwa jina la Juma Kilaza. Mwanamuziki huyo Juma Kilaza alikuwa na tambo nyingi na majigambo mengi kuwa yeye ni bora kuliko gwiji la muziki Mbaraka Mwinshehe, na ana uwezo mkubwa wa kutumia vyombo vya muziki kuliko Mbaraka Mwinshehe. Ili kuondoa shaka, kuondoa ubishi, liliandaliwa pambano kati ya Kilaza na Mwishehe. Lakini tofauti na tambo za Kilaza, Mwishehe alimgaragaza vibaya sana mpinzani wake Juma Kilaza ambaye alionyesha uwezo mdogo sana. Kuanzia hapo neno kilaza likaanza kukua kwa kasi na kutumika kwa watu wanaoonyesha uwezo mdogo wa kufanya jambo. Mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA Honi Sigara amewahi kunukuliwa akisema, hili neno kilaza si neno rasmi la Kiswahili, lakini watalifanyia mchakato na utafiti, na kama wataona linafaa basi watalifanya kuwa neno rasmi la Kiswahili. Bila shaka umepata mawili matatu kuhusu neno kilaza. Umeweza kufahamu kuhusu mwanamuziki Juma Kilaza na historia ya neno kilaza. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako.